Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wakeko segelea konga gwala gwala. Wasonipenda kazi wanayo, mie sipigi ngenga, pesa ninayo, tuna.
Kushoto kulia ntintinti, kushoto kulia, wacha we. Unaambiwa kwamba kushoto kulia, wasionipenda kazi wanayo, mie sipigi ngenga, pesa ninayo, ninatumia tu bwana. Kwa hiyo wewe ambaye unawaza kwamba oh, mbona unafanya matumizi mabaya ya pesa yako, usiwaze hivyo, pesa ninayo, sipigi ngenga, natumia tu, kwani shida gani? Wacha nikwambie, Harmonize rasmi ameachia lile bwana lake ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa hamu sana. Watu wengi walikuwa wanasubiri kuona kushoto kulia itakuwa ni ngoma ya aina gani, maadhi yatakuwa ni muziki wa aina gani, labda au mashairi yake yamekaaje. Sasa tunasema kwamba the waiting is over, si ndio? Yule muda ambao tulikuwa tunausubiri hatimaye umetimia. Ngoma imeachiwa na ukienda katika YouTube ya Harmonize utaikuta. Ameachia audio tu, hajaweza kuachia video. And I mean, kama alivyoanza kwa Uno pia alianza na audio, baadaye baada ya siku ngapi akaja akashoot video akaipandisha kupitia YouTube channel yake, ambapo kama ambavyo unafahamu siku ya leo imeweza kutolewa. Sasa kwa haraka haraka tumesikiliza wimbo wa Harmonize wa kushoto kulia ambao uko produced by Bonga na ameweza kuweka katika YouTube channel yake pale. Nimeona watu ambao wameanza kuview pale, ngoja tuone kufikia kesho, je, ile 1 million views itatimia na ataenda trending kweli au itakuwaje? Mimi nitakujuza kulingana na kile ambacho kitaendelea. Lakini sasa kwa kusikiliza na kwa kufuatilia kwa ukaribu kabisa hiyo ngoma, kuna vitu vingi sana ambavyo kama vimeenda upande alikotokea. Watu wanasema kwamba Harmonize ukishatoka hawarudiki kuchungulia walikotoka, kwa sababu unakuwa unamdharau aliyekuleta au nini jamani, au mimi ndio nakosea? Watu wanasemaga hivyo, hutakiwi kuchungulia ulipotoka. Sasa wewe uko busy na ulipotoka. Ukiamka asubuhi unasema kwamba uno la Chibu linamkondesha Zari. It means kwamba umemtaja Chibu katika ngoma yako. Sasa akaona isiwe shida, ameamua sasa hivi kusema kabisa shout out kwa mwanangu aliyenileta mjini, Mondi wa Tandale. It means kwamba ameamua kumtaja katika ngoma yake na kumpa ile heshima ya kumleta mjini, lakini hajaishia hapo, amemchana. Diamond, kama una kitu cha huyu mtoto malizia tu umpe ili muachane kisawasawa, kwa sababu dogo ni kama vile amekaza kweli kweli. And by the way, ni ngoma kali, audio imekaa vizuri. Sasa miongoni mwa mashairi ambayo yamezungumzika au yamesikika katika wimbo wa Harmonize wa kushoto kulia, na watu tukaanza kurelate na matukio ambayo yamekutokea, na moja kwa moja imeonekana kuna sehemu amepeleka ujumbe, ni mstari huu hapa. Mstari unasema kwamba kushoto kulia, wasionipenda kazi wanayo, mie sipigi ngenga, pesa ninayo. Umeona eh? Kushoto kulia, wasionipenda kazi wanayo, mie sipigi ngenga, pesa ninayo. Natia chenga wanafata nyayo, si tunapiga denda, wao wanapiga nyayo. We kesha kwa waganga, mwenzako nazichanga faranga. Umeona kwamba wasionipenda kazi wanayo, mie sipigi ngenga, pesa ninayo. Na kurejesha katika siku moja ambapo Diamond Platnumz alienda kutembelea shule moja iliyopo kule jijini Dar es Salaam, na alipofika katika shule ile, kiukweli alipata mapokezi makubwa sana, ambayo kwa haraka haraka kwa msanii mwingine tu mdogo au mtu ambaye hajawa na fan base kubwa kama ya Diamond Platnumz asingepata watu kama wale. Na hii yote aliipata shangwe lote lile kushangilia wimbo wake wa Babalao. Kama umeusikiliza vizuri wimbo wa Babalao, hauja nani sana, ingawa umedis, unajua ni wimbo ambao umedis, ukiusikiliza mle ndani kimewachapa kidude, walitaka show sijui nini na nini. Lakini sasa Diamond alivyotoa ule wimbo, ndani ya siku mbili tu anaenda katika ile shule anaimba na shule nzima, mpaka yeye akaa anashangaa. Yani ngoma, unajua mtu mwingine anatoa ngoma anakaa wiki mpaka watu waje waikarili, au anakaa muda mrefu sana, inamchukua mtu muda kuja kuingia katika kichwa chake. Lakini kile kitendo cha Diamond Platnumz kutoa ngoma alafu ndani ya muda mfupi ngoma ikafika mbali, yani anaenda shuleni, unajua wanafunzi wengine, yani ni wanafunzi ambao wanashinda mashuleni, si ndio eh? Alafu hawana simu kusema kwamba walikaa YouTube wakakalili mashairi, lakini anafika katika ile shule anakuta watu wanampokea hatari, watu wanaimba. Akaja Instagram akasema kwamba mziki hautakiwi kutumia nguvu sana, ukishakubalika ukiwa na fan base utakubalika sana, usitumie pesa kupoteza pesa bure na kuweza yani unatumia pesa bure ili kuweza kufikisha mziki wako sijui wapi, ili kufanya promotion ya ngoma unatumia pesa nyingi, unasumbua akili, afu mwisho siku hata mtaani saa nyingine mziki haueleweki. Sasa Harmonize Watu walisema ametumia pesa kuweza kuintroduce ngoma yake sehemu tofauti tofauti. Kama unakumbuka, baada ya kuintroduce siku ile Uno pale EFM, akaenda Clouds, akaenda jioni kwa Lil Ommy, baadaye akawa ameondoka Dar es Salaam, akaenda Kenya, alivyotoka Kenya akaenda Uganda, akaja akarudi Dar es Salaam akafanya show ya bure pale Mbagala za Kimu. Kwa hiyo yote hiyo ilionekana kwamba anatumia pesa ili kuweza kupush ile ngoma yake ya Uno iweze kufika mbali. Alafu babalao hatumii pesa wala hatumie nini, anafika sehemu anakuta kila mtoto anaimba ngoma yake. Kwa hiyo akaamua kumchana katika mstari aliyosema kwamba wasionipenda kazi wanayo, mie sipigi ngenga, pesa ninayo, kwa sababu alisema kwamba unapoteza pesa bure kwa kutumia kuweza kuintroduce ngoma, mwisho siku ungefanya vitu vingine. Kwa hiyo Harmonize ameamua kusema kwamba wasiompenda kaeni mkijua pesa anayo, kazi mnayo, na yani eti kwamba labda ana kupiga ngenga kama tunasema labda kuomba hivi au kukopeshwa au kufanya nini, kumbe yeye anayo yake ya halali. Sasa hilo dongo moja kwa moja likaonekana limeenda kwa Kaka Chibu. Kuna mstari akasema kwamba tunatia chenga wanafata nyayo, si tunapiga denda wanapiga miayo, we kesha kwa waganga mwenzako nazichanga nazisanya faranga. We kesha kwa waganga mwenzako nazichanga nazisanya faranga. Faranga ni pesa, ni kwa unajua Kirundi, sisi tunaita shilingi, kule Burundi wao pesa yao inaitwa faranga. Ndiyo. Kwa hiyo sasa ama faranga, si ndio? Mapesa, mahela. Sasa bwana akasema yeye anazichanga zile faranga, we kesha kwa waganga. Ni nani ambaye anakesha kwa waganga? Kumekuwepo kuna story ambazo zimekuwa zikizungumzika sana. Nakumbuka hata kuna interview moja alifanya Faiza Ali, akamkanya Diamond Platnumz akamwambia sehemu ambazo ulimpitisha sana Harmonize ulikosea, ungekuwa unaenda mwenyewe sehemu zingine. Ndio maana anakuja kuwa mkubwa na mwisho siku anakuletea upinzani mkubwa sana. Sasa sijajua kama ni kweli moja kwa moja Harmonize alikuwa akishirikiana na Diamond kwenda kwa waganga, so mimi sijui ndugu yangu katika hilo, ila ni miongoni mwa mstari ambao umeweza kutajwa. Akasema kwamba wanaotaka shindana nami hawatapata hata sare. It means kwamba kuna watu ambao wamemuona Harmonize kama mshindani wao. Watu wanasema ile dongo linaweza likawa limeenda kwa Alikiba. Baada ya kuona Alikiba sasa kwa Diamond Platnumz ni bado ushindani unaendelea, ameongezewa mshindani mwingine ambaye ni Harmonize kutoka upande wa huko. Kwa hiyo dongo watu wanasema kama limeenda huko, lakini wengine wanasema limerudi alipotoka. Na ndio maana mimi nikasemaje, wanasemaga sio vizuri kuchungulia ulipotoka. Lakini kuna mstari mwingine ambao unasema kwamba peace kwa alionileta mjini, Mondi wa Tandale, majungu weka chini, mziki utawale. Na rejea tena usikilize kwa uzuri. Peace kwa alionileta mjini, Mondi wa Tandale, majungu piga chini, mziki utawale. Moja kwa moja amemtaja Diamond Platnumz, na kama ambavyo unafahamu asili yake ni Tandale. Amemwambia kwamba peace, amani. Unajua unapo appreciate yule mtu ambaye amekufikisha sehemu ni jambo kubwa sana. Kuna neno moja linasemaga kwamba usimsahau aliyekupa pesa siku unaenda kufanya interview na ukapata kazi. Yule ndiye aliyekujali katika maisha yako, kwa sababu angeacha maybe ungechelewa interview, usingefanya interview, usingekuwa hapo ulipo. Kwa hiyo naye akasema kwamba peace kwa aliyenileta mjini, Mondi wa Tandale, majungu piga chini, mziki utawale. Moja kwa moja imeonekana kwamba upande wa Diamond Platnumz wamekuwa wakimpiga sana majungu Harmonize. Nakumbuka hata kuna interview aliyo Esma amesema Harmonize ni rafiki yake, lakini Diamond Platnumz alisema anamtakia kila laheri, lakini alisema kwamba yeye hana chuki naye. Kwa upande wa Harmonize, Diamond alisema hana chuki naye, anatamani naye aweze kusaidia vijana wengine, lakini katika ule wimbo wa Babalao kuna mistari fulani ambayo amemdiss Harmonize, na ukisikiliza moja kwa moja ilikuwa inaonyesha kwamba amemsema Harmonize na Alikiba baada ya Alikiba kuzungumza habari za penseli. Lakini kwa upande wa management ya Diamond Platnumz wamekuwa wakimpiga madongo waziwazi Harmonize. Kama umekuwa ukifuatilia baadhi ya posti za Babu Tale utaelewa nini namaanisha. Ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akipiga sana madongo. Nakumbuka hata kuna siku alikuwa akijibizana na Dr. Sebastian Ndege ambaye ni Jembe ni Jembe, yule meneja wa Harmonize, walijibishana sana. Kama unakumbuka, Jembe akawa anaposti Kiingereza, Babu Tale ameposti Kiswahili, mpaka watu wakawa wanamwambia Babu Tale na wewe nenda kasome Kiingereza. Sasa hivi watu wanachambana Kiingereza, wewe unachambanaje Kiswahili? Kwa hiyo ni miongoni mwa mistari ambayo imeweza kunukuliwa na watu wakasema kwamba moja kwa moja ilikuwa inaenda huko kwamba Pisco alinileta mjini, Mondi wa Tandale, majungu tupa chini, mziki utawale. Lakini kuna sehemu nyingine akasema kwamba kama Nyampala kafunguliwa pingu, si unajua zile, yani ulikuwa umefungwa, let's say ulikuwa uko magereza, kama umefuatilia baadhi ya watu ambao wamepata mitihani hapa na pale, wapo katika magereza tofauti tofauti, siku ambayo anafunguliwa aisee, ni furaha fulani ambayo anakuwa nayo, na akishaachiwa Yaani anaweza akafanya kitu, akafanya hichi, akafanya hichi, kwa sababu alikuwa anatamani siku moja aweze kurudi sehemu ya kuweza kufanya vitu vingi au kufanya malengo ambayo alikuwa amejiwekea. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mfungwa alipokuwa WCB. Rasmi ameachiliwa kutoka WCB. Kwa hiyo ni kama Nyampala amefunguliwa pingu, ameenda kufanya mambo yake ambayo alikuwa anahitaji kuyafanya. Kwa hiyo tushuhudie makubwa ambayo yatakuja kutoka Konde Boy Music Worldwide. Miongoni mwao, kama unakumbuka, alisema next week atamsign Hamisi Saidi ambaye ni mshiriki wa Bongo Star Search. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tutaviona ni hivyo. Nyampara bwana amefunguliwa pingu, wacha tuone itakuwaje. Lakini ni mistari ambayo moja kwa moja watu wanasema kwamba, wengine wanasema kwamba hakustahili kutumia mashairi ya hivyo kwa sababu Diamond amemfikisha hapo. Ila twende mbele turudi nyuma, muziki ni sanaa na sanaa inahitaji ubunifu, sanaa inahitaji utundu. Ukiwa mtundu utafanya watu watakufuatilia sana. Diamond ni mtundu kweli kweli, na ndio maana aliambiwa habari za penseli, akakaa akasema kidude kimewachapa sijui nini nini, sulitaka show. Yani vitu fulani ambavyo linatokea jambo, anaingia studio, anatumia akili na kichwa chake, anatengeneza mistari, ngoma inapatikana na inakuwa nzuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya kwa Harmonize pia kuweza kutumia mashairi yake ili kuweza kutengeneza ngoma yake ikaweza kuwa hivyo, ingawa watu wanasema hakustahili kuweza kumdiss kaka yake ambaye amemfikisha hapo alipo, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo amevisema, Pisco aliyeleta mjini Mondi wa Tandale, majungu tupa chini, muziki utawale. It means kwamba Diamond na management yake waache majungu, wenyewe wapige tu kazi, muziki utawale, amani, maisha yaendelee. Lakini hizo sijui mara akasema hivi mara akasema hivi hazihitaji kwa upande wake. Hicho ndicho ambacho mimi nimekiona katika ngoma ya Harmonize. Niambie kwa upande wako baada ya kuisikiliza yote, kushoto kulia. Wasionipenda kazi wanayo, mimi sipigi ngenga, pesa ninayo. Harmonize anatajwa kuwa miongoni mwa watu wenye pesa nyingi na ana makubwa ambayo labda hapo baadaye atakuja kuyafanya, atakuja tuone kama labda naye atakuja kumiliki media yake, kwa sababu kuna taarifa ambazo zilitokaga kule mkoani Mtwara. Kuna redio moja inaitwa Mashujaa FM iliyoko pale mkoani Mtwara, alikuwa anataka kuichukua. Kwa hiyo wacha tuone mambo yatakuwaje, lakini mwisho wa siku tutakuja tuone itakuwaje tu. Sisi tunamtakia kila laheri, tunamuombea na tunataka muziki uwe na ushindani. Hivi amemaliza hapa Harmonize, kesho tumuone Alikiba na yeye anakuja anaijibu Penseli, hata kama ngoma itaitwa Penseli au itakuwaje hiyo hivyo. Hatujatulia huku, Mondi naye anaingia studio anatoa tena goma lingine anajibu, anakuja hivyo. Yani mziki unafika mbali, afu pesa zinaingia. Na sisi tunapata ugali, kwa sababu najua zipo comment zinasema Fatma nawe utapata kula. Kweli wanatulisha, sisi tutafanyaje? Kwani tusiwapende? Haya bwana, peace kwa wote ambao mmekuwa mkifuatilia YouTube channel yetu. Mimi nawaambia ni tu amani tawale. Kwa yeye ambaye bado hujasubscribe, hebu subscribe YouTube channel yetu ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Bonyeza ile alama ya kengele, alafu twenzetu mbele tu. Mambo ndio hivyo, majungu ya nini? Mimi naitwa Fatma, bye bye, usiku mwema.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.